وفقنا الإحسان برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kufikia darasa yetu ya kukomesha ya Ramadhani mwaka huu, hatuwezi kusema darasa ya mwisho, sababu kusema darasa ya mwisho ni kuipiga fali ya safari. Ni darasa kuikomesha Ramadhani mwaka huu ili mwaka mwingine tufungue, ambao wenyewe wazee walikomesha siku ya leo, kisha zikaendelea darasa kama hizi, na alhamdulillah imeendelea mpaka leo. Wameendesha wazee, wameendesha ndugu, wameendesha watoto, na mpaka leo yaendelea na yasimamiwa na wazee wote alhamdulillah. Na leo imefika siku ya kungojea tena Idi ambayo iko karibu, na tutamaliza hizi aya kidogo ili tupate kutabaruku, tukomesha darasa yetu. Tuko ndani ya Sura Zukhruf mwanzo mwanzo. Baada ya kueleza tulieleza habari ya Qur'ani, leo tueleza habari ya mitume. Wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin, mara ngapi tumewatumiliza au wangapi tuliotumiliza mitume katika watu wa nyuma. Mitume wangapi? Wengi sana wametumilizwa fil awwalin, katika watu wa mwanzo. Watu wa zamani walipata mitume wengi sana, tena wengi. Kwanza kila mahala kulikuwa kuna mitume, hakuna mahala kulikosekana mitume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa likulli qaumin hadi. Kila mahala palikuwa na mitume, lakini waliojulikana wamejulikana na wasiojulikana hawakujulikana. Na waliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam anbiya ikatoba 124,000 wamejulikana. Waliotajwa wale rusuli kuwa ni 315 wamejulikana. Tuliolazimishwa tuwajue 25 kuwajua. Watu wengine labda watakaidi lazima wahifadhi. Kuhifadhi ni uzuri, uwajue tu. Ukitajiwa hata kutoka usingizini ujue ni mtume. Hudi nani? Usifikirie. Dhulkifli nani? Usiotafikiria Dhulkifli nani, huyu ni sahaba au itakuwa makosa pale. Lazima ukitajiwa ule mtume moja kwa moja umjue huyu ni mtume kadhaa, na ukiwajua tarikhi zao ndio bora zaidi na kazi zao, na ukihifadhi ni bora zaidi, sababu wale mitume 25 ndio waliotajika kwa tafsiri ndani ya Qur'ani. Tukaambia tuwajue wale watano ambao kwamba ni ulul azmi, na katika watano tumjue Saidina Muhammad ambaye ndiye bwana wa mabwana wa mabwana wote. Lakini kitu ambacho kwa tumeelezwa hapa, hakuna mahala pote ila tulitumiliza mtume. Wa kama arsalna, wangapi tumetuliza min nabii, nao ni manabii fil awwalina, katika umma wa nyuma manabii wengi sana. Wakati mwingine wakipambana 70 50 mahala pamoja, na wakati mwingine wakiuawa na Bani Israila 50 70 saa moja, walikiwaua mitume 70, kisha wakaketi wakala kama kaida, kama kwamba wameua sijui ni kitu gani, hata hawashutuki kama, na mpaka leo hawajali kuua kabisa. Ndio Qur'ani ikasema wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqqin wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas. Yaktuluna imekuja kwa fi'il mudhari. Kwa nini kuleta fi'il mudhari? Maana yake ni kazi yao mpaka leo, ni wamekosa tu. Leo akampata wataendelea. Ama hawa alladhina ya'muruna bilqisti mpaka leo waua wao, tena waua vibaya sana. Ima waua kwa kuwapa sumu, au waua kwa nyonga, au waua kuharibia jina lao na risala yao kazi. Na huu uuaji wa mwisho ndio mbaya zaidi, maana ukimpiga risasi mtu umemjenga zaidi, maana ataonekana mtu yuko na haki imeuawa. Ukimpa sumu atakufa kaida, lakini kumharibia jina lake na kumharibia risala yake, na hii ndio hatua kubwa walichukua ahli kitabi kuwamaliza alladhina yamuruna bilqisti minan nas. Na wamesema ndio hatua yetu hii, tutakokuwa nini, kupomosha heshima ya waongozi wa dini nyingine isiyokuwa dini yetu.
Na wamejaribu kupomosha heshima sana. Ndio kifungu chao katika protokoli zao, kifungu cha 17 wametia jambo kama hili, tupomosha heshima ya uongozi wa jijini. Na tumefaulu, wamesema wamekuwa watu hawaheshimiwi tena. Na katika ajabu wamefaulu zaidi kwetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa, ndio faulu kabisa. Sisi hatuna muongozi mmoja tulioshikana naye kwa ndiye muongozi wetu. Leo utaona madhhabi yote yana muongozi wao ya haki na ya batili, mmoja tu wenyewe wamtegemea wote, hatupingi. Na akiwa ni mkubwa anakuwa ni mkubwa na kuheshimiwa na kupokewa. Tunao mifano mabora, akija shekhe wao utaona wote wamemiminika na kumpokea na kumwangalia na kumkirimu na kufanya na asemalo wakamsikiliza na sharia toayo. Maaga Khani, japo hatukubali Uislamu wao, lakini wana nidhamu tangu ya kupokea mgeni mpaka ya mapesa mpaka ya kwa wao, hakuna maskini katika upande wao. Utaona wengine wana mashehe wao, mufti wao wakubalia. Sisi kwetu hatujui mkubwa, bali hakuna kitu kibaya kwetu kama kuwa mkubwa. Hapa Unguja tukiuliza mkubwa ni nani wa dini? Kuna cha mkubwa Unguja bwana, imekuisha bwana. Fulani, fulani hafai kabisa yule. Fulani, huyo ndiye mbaya kabisa. Fulani, usimtaje kabisa. Basi tutajie wewe. Bwana mama. Basi hatuwezi jamaa kumweka mmoja tuliomkubali sisi ya kuwa huyu si mkubwa, tushikizie tu ule ukubwa usianguke. Mkubwa ni wewe, lakini mweke mmoja ambaye kwamba tujue tukiwa na matatizo tumrejee. Basi hakuna popote. Ukaenda bara huko Tanzania kadhalika, wamemalizika wote. Ukaenda Kenya, mashallah, kuna kubwa karibu ya 200, kila mmoja kwamba mkubwa mimi, hata kumsikiliza mwingine. Kwa ufupi, hatuna mtu ambaye kwamba sisi ni marjia au ni kiolezo au akitoa kauli tutamsikiliza. Lakini zamani walikuwa watu nao mmoja, watu wote walikimsikiliza wakati wake bila ya kufanya uchaguzi, bila ya kuwekwa na mtu, tulikimsikiliza. Akitoa kauli ni kauli moja tu. Madamu amesema yeye bwana, si hatuingilii bwana. Madamu amesema yeye. Na pengine kuna mwingine mwanachuoni ameona kauli nyingine na ametilia nguvu, atakwambia bwana, mimi nimeona kauli ya fulani ina nguvu zaidi, lakini fulani amesema na ile kauli iko, basi tuifuateni hii, tusimvunjie heshima yake ile tulionayo. Sasa sisi tutakwenda kutafuta hasa kauli, tuchekure vitabu tupate kauli ya kumwangusha tu. Amekosea bwana, Imam Nawawi hakusema hivi bwana, Abu Jeremy hakusema hivi, sijui kitabu kadha, ili manake tuangushane. Na hii ni siasa ya Kiyahudi. Ahli Sunna wana haki 100% na waonekana wazi, lakini hawana msimamo 100%. Hawasimamii mambo yao, hawasimamii elimu yao, hawasimamii mashehe zao, hawajengani wao kwa wao, hawana lolote. Wapo ni watu tu, tena ni wengi sana, lakini wingi wao hauna maana yoyote. Hakuna kukusanyika hivi tukaweka mmoja, tunaweza kufanya. Wale wakubwa zetu wakatualika mashehe wote dunia mzima, kukajadiliana, hata kama ni miezi mitatu, katika wao akakubaliwa na wote ya kwa huyu ndio mwenye kalimatu nafidha, na naibu yake upande kadhani fulani, na naibu yake upande kadhani fulani. Tutakuwa tuna raha sana, lakini hatuwezi wala hatutaweza. Sababu yake tukifanya maslaha ya zile dola zitaanguka. Kila serikali yataka ule alomchagua yeye serikali awe ndiye mkubwa, sio alichaguliwa na ulamai. Serikali yenyewe, rais hajui kusoma, hana chochote, amchague mtu anayemtaka, amwambie bwana, mimi nitakuchagua wewe ndiye mkubwa wa watu wote, lakini kwa sharuti nilisemalo mimi uliunge, ukinipinga nitakuondosha. Hii dunia mzima. Basi wale mkulu wa shuyukhul balat wale wako chini ya wafalme. Wafalme kufanya neno wao walitafutia musawiri, lakini lafaa hilo kwa sababu ya kadhaa, wako kila mahala. Hata huko sema watafuata kitabu na sunna, wafuata hawa zao. Ule shekhe wao hana ruhusa ya kusema jambo ambalo litamgusa mfalme kabisa kabisa.
Lazima afuate mwenendo wa wale wafalme. Fatwa iambatane na mfalme, sio mfalme kwa ataiambata fatwa. Kinyume cha zamani. Zamani alikuwa mwanachuoni alikimgilia mfalme na akamwambia atakalo, na mfalme akamwambia marhaba, nimesikia. Tena usituache, ukiona jambo kama hili utokee, sisi tuko chini yenu bwana, mtuongoze. Zamani tulisoma visa kama hivi vingi sana, na mfalme kama hakusikilizwa alikuwa hajali apigwe, hajali asumbuliwe, lakini madamu na haki. Na yeye yule mwanachuoni alikuwa hasemi kwa hawa, hasemi kumchukia mfalme wala kuchukia raia, alikisema ni haki ameiona, na uko tayari akibadilishwa fikra aiache ile haki. Sasa kwetu hakuna mambo kama haya. Visa vingi watu kupambana na wakubwa bila kujali, na wale wakubwa walikuwa hata hawaoni uchungu kuambiwa, bali walikifurahika. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alitoa makosa mbele ya watu, aliinuka akamwambia, alhamdulillah, la khaira idha lam taquluha lana wala khaira idha lam nasma'ha minkum, hapana khairi kenye hamtuambii maneno kama haya, na hakuna khairi kama si hatusikilizi mkituambia. Tuambieni mambo kama haya, twataka mtuambie. Mwanamke alikimtolea makosa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alisema sasa nataka mahari yasizidi mahari ya wake za Mtume na banati wa Mtume. Mtu akioza harusi zaidi ya hapo nitamuondolea. Akainuka mwanamke akamwambia, sasa Umar, tufuate Qur'ani tukufuate wewe. Qur'ani imetuambia wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, law mkampa mwanamke qintar msimchukulieni, mwacheni haki yake, ili maana yake tuweze kutoa mahari hata qintare. Sasa wewe tuambie tufanye kipimo maalumu, na Mungu ametuachia khiari tufanye. Sayyidina Umar akamwambia asabat imraa wa akhta Umar, mwanamke amepata na mwanamume Umar amekosa. Amekubali Sayyidina Umar kwa amekosa. Masahaba walikimwambia wakimtolea makosa, na wote khulafa rashiduna wakitolea makosa walikifurahika. Na wale wafalme ambaye kwamba watafutao uadilifu ukiwatolea makosa walikikubali. Sasa iwapi sasa? Sasa mfalme yeye ndiye alomtawali mwanachuoni, na mwanachuoni kwa bwana siwezi kusema kweli ile makosa hakuna ndani ya Qur'ani wala katika hadithi, lakini sasa mfalme ataka nikimwambia nitatolewa kazini mimi. Wacha kitabu na sunna tuache kando, lakini nisije nikaharibu kitumbua changu. Wengine kwambia hasa mimi nakitengeneza kitumbua changu, nikitia matope au kitia mchanga sitokila tena. Wacha tena tu, hata natungie motoni. Ndio Mtume sasa akasema ajraukum ala alfutya ajraukum ala an-nar, jeuri zaidi kutoa fatwa ndiye jeuri zaidi kuingia motoni. Maana yake ndio motoni mwanzo, wewe ujitolee fatwa kwa ajili ya maslaha yako. Watu walikikataa kutoa fatwa, wakiambia hatujui jambo, akiulizwa. Wengine wakambia la, msiniulizeni mimi, mimi sijafika wakati kuulizwa, kama ulizeni kadhaa. Na ule la, msiniulizeni mimi, na ule msiniulizeni mimi. Pengine fatwa ikazunguka, kula mmoja aogopa, kwa sababu hataki kutoa fatwa, sababu yeye hajafikia wakati wa kutoa fatwa, na yeye ni mwanachuoni mkubwa kabisa. Mayahudi wametuondoshia heshima ya ulama. Sasa wako katika hatua ya pili, kuondosha heshima ya Uislamu. Uonekane Uislamu ni kitu kibaya kweli kweli. Mtu kwa Muislamu manake ni kama kuwa na sifa zile mbaya ambazo kwamba tuambiwazo, labda amekuwa nani, amekuwa ni mafia, amekuwa ni nazi, kama amekuwa ni nani, magaidi, kumetoka majina kamusi mrefu, Alqaida, Alqaima, Alrakia, Sajida, zimejazana zote zapingwa. Tumekuwa sasa, umekuwa Uislamu waonekana ni kitu kibaya na Uislamu wake ni kitu kizuri. Tupige ni mifano ya kwetu sisi tulipokuwa ni Waislamu tu, tuishi na heshima ya Uislamu, miji yetu ilikuwa na amani namna gani? Majumba tukilala wazi, si Lamu, si Unguja, si Mombasa, si Bagamoyo, miji ile ya Kiislamu ambayo likiishi jumuiya za Kiislamu, majumba yakilala wazi, na mtu akitaka kuondoka kwenda safari, pengine kitukua ungongo au kamba kafunga katika reza tu kufahamisha kuwa sipo, na atakwenda mwezi mzima, hasubutu mtu kugusa. Sasa Tizama milango ya chuma iliyojazwa, mlango wa kwanza, wa pili, kufuli 7 zimetiwa. Huogopea nani? Binadamu. Zamani alikuwa mtu kiokota kitu kile bwana, utaona cha tafuta, utaulizwa tuote, hakuna hata mmoja afanya ujauri akasema ni changu. Mimi hapa hapa Unguja nimeona safari moja zimeokota shilingi 100 msikitini. Za nani? Za nani? Kuna mmoja, na si zangu. Na si zangu. Zimekaa siku mbili atafutwa mwenyewe. Hakuna mtu kubahatisha akasema bwana zangu. Kwa sababu nini? Aogopa kusema ni zangu. Sasa leo oho, tumekuwa mabaya yote ni sisi. Na kwa bwana Mungu hawachi afanye atakalo bwana. Twanyang'anyana, twavamiana, twanyongana, mtu amnyang'anya ardhi mwenzake bila ya kujali. Na Mtume sema mwenye kutukua kiasi cha shubiri ya ardhi, itang'olewa ile ardhi mpaka ardhi ya saba, uvishwe nao siku ya kiyama katika shingo yako, na itakuwa yote ni moto. Shubiri moja. Ukitukua eka moja utavishwa vipi? Utalibeba vipi hilo shubiri moja kwa ardhi saba? Je, eka mzima utafanya vipi? Lakini hata hujalikaa bwana, ardhi ni ya Mungu bwana. Yeye atafanya nini bwana? Ardhi hatumii kama bwana, mimi nitakutumia, lakini ni yake. Muombe kwa hisani, sikiliza naye kwa bei, ajirisha, fanya kichote, na wewe msaidie mtu, mwazime. Mtume sallallahu alaihi wasallam waweza kumwazima mtu ardhi, waweza kumwazima mtu hata mbuzi. Huyu mbuzi tumia maziwa, siku mtaka hata kuja kumchukua. Waweza pia. Waweza kumwazima mtu chochote, lakini hakuna tena. Sasa ni mabavu tu na ushahidi wa urongo, shahadatu zur, uongo. Mtu uko tayari kutoa ushahidi na kutengeneza khati, khatu muzawwar, ikatoa masaini hata ikaonekana ni ajabu, ilikuwaje? Na mtu akipelekewa aone hata hajali kamwe. Khati imetiwa muzawwar, na watu walikifanya hata wakati wa makhulafai kuletwa khati moja kwa mtume amewapa watu ardhi, na kuna na mashahidi, mmoja kawa ni shahidi ni Saad bin Muadhi, mmoja kawa ni Muawiya bin Abi Sufyani, mmoja ni Saidina Ali. Ule kadhi kawa, bwana, kwa hisani yako hii karatasi ni uongo. Kwa nini? Akaambia Muadhi bin Jabal, Saad bin Muadhi amekufa kabla ya kusilimu Muawiya. Walikutana vipi katika ushahidi? Mkipanga pangeni. Na ni hatari. Waarabu kwamba idha kunta kadhuban fakun dhakura, ikiwa unataka kusema uongo kumbuka, usije ukanaswa katika urongo. Ule mmoja alipa pasipoti kule sehemu za Kenya za magendo. Maana zamani kuna namna huiba pasipoti ukatia picha yako. Sasa yeye kwa haraka hakuitizama pasipoti, alipoipeleka pale katika safari, ule bwana naye ni mzee, akamwambia bwana, wewe miaka 12. Avi, kaambia pasipoti imeandikwa umezaliwa 1972. Sasa 84 tu, wewe miaka 12 na ndevu zote na kwenda. Sasa alitizama ile kutia picha tu, hakutizama ile mwaka wa kuzaa. Akaambia wewe hivi miaka 12 hivi akili yako mwenyewe wakubali? Alighafilika kwa hii mpaka leo miaka 12. Idha kunta kadhuban fakun dhakura. Na hii ndio siasa ambayo kwamba ujue hata kule Lamu itapatikana kiswa. Mmoja nahudha alileta magendo, alipopeleka kwa kadhi akasema mimi sina hudha kamwe. Baada ya kule sikuleta mimi, akadai mimi sina hudha. Wewe sina hudha, sina hudha kabisa. Hujui kazi una hudha kabisa, mimi sina hudha kabisa. Kadhi akamjua, kadhi alikuwa na busara, akamwambia kaa pale kwenye bao. Kakaa kwenye bao, baada ya saa akamwambia nenda zako. Ule bwana kaenda zake, kaona ameokoka. Na kule ofisi ya Lamu iko juu, ule kadhi kasimama juu kule katika rosha, kamngojea ule. Akipita, nakhudha labbaik, akamwambia mtieni ndani. Sina hudha kamwe, labbaik nini sasa? Maana amefika mwenye nakhudha labbaik, amemtieni ndani tu. Na hapo yataka busara. Mambo mengi sana nitapenda kutoa kichwa Sayyidina Ali bin Abi Talib kidogo, tupate wale makadhi na wahukumiaji wajue kwa jambo si kuhukumu dhahiri na upelelezaji wa ndani. Mabwana wane walikwenda safari ya kufanya biashara. Zamani kuna musimu Wakwenda mahala kadha na musimu. Kama zamani kwetu watu wakaenda Pemba, wengine wakaenda Banadiri. Tulikuwa kuna siku maalum za kwenda Banadiri, kuna siku maalum za kwenda Pemba, na watu wote mashallah wakenda, walikirudi wazuri wazuri. Wao wakenda katika sehemu za mbali huko. Walipokwenda wale watu, waliporudi wakarudi watatu, mmoja hakurudi. Wale watoto wakaja kuuliza wale watatu, baba yetu uko wapi? Aka baba yenu amepata ajali, amekufa na tukamzika. Na ameacha nini? Ah, maskini alikuwa hata hajawahi kufanya kazi, amekufa hana chochote. Yale mali yake aliyokwenda nayo kaambia pia hakutuonesha, tujue kwa mahali gani. Sisi tumefanya wajibu wetu tu, tumemzika Kiislamu basi. Wale watoto akasema hivyo anavyozungumza mimi nina shaka nao. Wakamwendea Al-Qadhi Shuraihi. Al-Qadhi Shuraihi ndiye kadhi mkubwa wa miaka mingi tangu hata Sayyidina Umar na kadhi mpaka Sayyidina Ali, lakini ni kadhi wa dhahiri, anafuata vile nususi tu. Alipokwenda kushtakia wale watoto, kadhi kawaita wale watu kwamba nyinyi hamkumnyang'anya baba wala la, mweza kula mayamini 50 hamkumuua wala kumnyang'anya. Wale kamba taweza kula mayamini 50, mtakula mayamini 50? Naam. Wakala mayamini 50. Kadhi Shuraihi kaambia watoto, ndeni zenu, imekwisha, wamekula mayamini 50. Wale watoto kasema hatujatosheka sisi. Wakamwendea Sayyidina Ali, na alikuwa ndio khalifa wakati ule. Sayyidina Ali kama mwajulikana mmekuja hapa, akamwambia la, msijulikane pia kwa mmekuja kwangu. Kila mmoja apite njia yake mbali mbali, hata msifuatane pamoja. Sayyidina Ali baada ya muda akatoa askari wake sita, wawili wakamkamata ule, wawili wakamkamata, wasipite njia moja ya kupambana, kila mmoja apite njia yake. Wakapelekwa mahala kufungwa karibu karibu, lakini hawasikiane. Sayyidina Ali akawatia ndani wale watu, asubuhi kafanya majlisi karibu ya wao, lakini yule mmoja uko nyumba ile, mmoja uko nyumba ile, mmoja uko nyumba ile, hawaonani wala hawasikiane. Sayyidina Ali akamwambia mleteni wa kwanza. Ilikuwaje babao hawa? Alikuwa ni mgonjwa, sisi akafanya homa kidogo akafa. Mlimfanya vipi tukamzika? Alomswalia nani ni kadhaa, alomsomea dua nani ni fulani. Takbir, watu wakapiga takbir, Allahu Akbar kwa nguvu, Allah. Sasa Sayyidina Ali kama mrejezeni ndani, mleteni wa pili. Wote kama upuzi, kaletwa wa pili, kama hana wewe sema sasa. Ah, si mimi, ni yeye peke yake. Ah. Maana sikia zile takbiri, aloanza ni yeye, ilikuwaje? Ukisema uongo, ah, yeye alikuwa kadhaa kadhaa, mimi nilikuwa sitaki, lakini yeye akaanza tena yeye, ilikuwa namna gani, zilikuwa ni ngapi? Akasema ile idadi ya pesa nyingi sana, kumbe yeye ndio alipata nyingi kuliko watu ile. Ikawa vipi? Akaanza tena kutoboa siri, kama pia takbiri, wakapiga takbiri, mleteni watatu. Ah, wao wawili ndio wabaya, mimi nilikuwa sitaki. Mlikuwaje? Wakaletwa wote watatu. Ah, sema wewe wa pili, sema watatu. Hao wa kwanza walisema vipi? Ah, ni wao. Kama umesema amekufa kitabia, mmemzika. Nyote ni pamoja, kwa sababu kwanza mulete idadi hii hii naitaka. Kafuatana na watu kama katafuteni mali katika mali yao mpaka hii idadi waliosema wailete, kaletwa. Kisha kama na sharia mtanyongwa nyote watatu, sababu akishirikiana watu wote kumuua mtu watanyongwa wote. Sayyidina Umar alisema law tamala ahlu Sanaa ala qatli rajul la qataltuhum jamia, leo watu wa Sanaa wote wakamuua mtu mmoja wakakataa hata kumsema leo nitawaua wote Sanaa mzima. Basi angalia busara na elimu. Ule kadhi alitumia elimu tu, Sayyidina Ali alitumia busara mpaka kenda akamshika. Basi na hapa ndio wale wa makadhi na mahakimu wasitumie elimu tu, sababu kuna watu wengine ndio Mtume akasema falaalla ba'dhahum an yakuna alhana bihujjati min ba'dhi, pengine mwingine hodari sana kusema kuliko mwingine, hodari kusema atakupa lugha mpaka utaitakidi kumbe ule hodari kusema ndio mwenye makosa. Sasa utakutumia na busara zako na upelelezaji wako na uicheleweshe ile kesi. Lakini masikitiko sasa ya wapi hayo? Ni ngano. Siku hizi kadhi ni pesa tu. Ukipeka pesa mahala kuisha wewe, au ukimpelekea pesa, illa man asamahu Allah. Hakuna mawakili, hakuna majaji, hakuna Waswahili kwamba Waarabu kwa minal qimati lil hadhidhi, tangu juu ya jabali kilele mpaka chini kote ni matatizo, hujui upatengeneze wapi. Lakini zamani ulikuwa makadhi wana adala, huwezi kumpelekea kadhi kitu siku ya kesi kabisa.
Tuko kama Yahudi wametuharibia leo, tumekuwa hatuna wakubwa, mashekhe wote watukana, mashekhe wote wavunjiwa heshima, na utastaajabu mtu aweza kufanya hivyo bila kujali. Basi kama arsalna, ni wangapi tulotumiliza min nabii, tena ni manabii, fil awwalina, katika watu wa nyuma. Wama yatihim, haiwajii wao, min nabii, mtumi yoyote, illa kanu bihi yastaziuna, yule ambao huwa akifanya istihzai. Hakuna mtumi yoyote asodharauliwa na jamaa zake, hakuna mtume yoyote asofanywa istihzai na jamaa zake. Basi ukiwa ni mtume, basi na muongozi yoyote mpaka astahimili kudharauliwa, kupakwa matope, kubandikwa, kunyang'anywa, kupigwa, kuadhibiwa na lingine likitokea lolote astahimili, madamu yataka kuongoza. Sababu binadamu ni wale wale, hawakuwakubali manabii, watakukubali wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye kwamba utakusipatikani chochote, uishi tu ufanikiwe, watu wakupende, utapata dharubu. Waswahili kwamba utakula lubu. Utasumbuliwa kweli kweli, utatukanwa na kule ule ambaye kwamba hafai kukuvunja heshima ndiye atakuvunja heshima zaidi, ili maanake ithibiti msimamo. Una msimamo au ni mtu wa mchezo? Basi mitume walikiudhiwa wote. Sayyidina Muhammad kasome tarikhi zake, mambo yaliyompata. Mabwana wakubwa wa kwetu hapa, tusomeni tarikhi zao, kina Habib Umar bin Sumeti. Usisikie ambia radhiallahu anhu kwa aliipata sokoni ikiuzwa kainunua bwana, alipata dharubu kweli kweli, mpaka wakawa taabani na fitna na kubandikwa mambo na kuzuliwa. Alhabib Ahmad mpaka leo watu wasema wanavyotaka, hao kina Ali al-Habshi mpaka wakafanywa wakarogwa wakapewa uganga na mashekhe wakubwa kina Habib Saleh mpaka ka nje hata kutangamana na watu. Alimamu al-Haddadi mkubwa akakimbia Tarime akaenda kukaa Hawi. Kwa nini? Alimamu Abdallah al-Aidarusi mambo yaliyompata. Kwa wasomeni wale wakubwa. Habib Saleh alisema neno moja zuri sana, akasema makosa yetu sisi tumueleza mtu ukamilifu wake, hatumuelezi mwanzo wake. Sasa watu hupotea kwa hapo. Alikuwa mtu mkubwa, alikuwa walii, alikuwa na karama nyingi, alikifanya tahajudi. Basi sasa wewe huone ile mambo kama ngano, mweleze alikicheza, alikiiba maembe, alikishikana mereka, alikenda mbio, umweleze ule udogo wake, alikifanya fujo, alikivunja vyombo nyumbani, kisha baada yake akawa hivi, akawa hivi, ili na wewe ukiwa pale, kumbe mimi niko hapa naweza kufika kule. Lakini alikuwa tahajudi, Qur'ani yote kisoma, mambo yao si yetu, kwa sababu makosa makubwa sema sisi tumueleza mtu mwisho wake, hatumuelezi mtu mwanzo wake. Na si makosa kumweleza mtu mwanzo wake, sababu watu sampuli nne. Kuna watu mwanzo na mwisho ni mzuri moja kwa moja, hauna mukhalafa, na wako wengi mpaka kwetu alhamdulillah. Na kuna watu wengine mwanzo wake kidogo ni matata matata, kisha kapungua kawa mzuri. Kuna wengine mwanzo wake ni mbaya hasa wa hali ya juu, kisha kawa mwema. Kuna wengine ni makafiri hasa, wakasilimu wakaongoza tena wakawa wakubwa sana. Tuna mfano katika tarikhi Maarufu al-Karkhi. Maarufu al-Karkhi alikuwa ni Mkristo, kwa vichwa vyake virefu akasilimu mpaka kaye ni shekhu tarika. Tarika zote zinaijaza Maarufu Karkhi, tarika zote. Wangapi? Wengine walikuwa ni wanyonge, wengine walikuwa ni makati tariki, kina Malik bin Dinari, kina Fudhaili bin Iyadhi, walikuwa ni watu wa makati tariki. Lakini leo kwa sababu ya aya moja tu na kilima kimoja tu wakawa ni mawalii wa mstari wa mwanzo. Usikate tamaa ukajiona labda ni mukhalif ukasema bwana hatufikii tena bwana. Mambo mawili hayatakikani, alyasu min rahmatillah wal amnu min makrillah. Tahadhari mambo mawili. Alyasu min Mungu basi anipe mimi wali, utakuwa huu wali hauna thamani tena. Mambo yangu ni haya, niyafanyao ni haya, niyafanyao Ramadhani tu hayasemeki. Je, mfungo mosi nimeyafanya mangapi? Mimi siwezi kuwa wali, wewe ndio waweza kuwa wali hasa. Na al-amru makrillah, Mungu anadhibu mimi kwa nimekosa kuadhibu.
Wako wengi bwana, tajaza motoni bwana. Sisi bwana hata tukafanya lolote hatuitii motoni sisi. Yote mabaya. Ishi baina rajai na hofu. Yad'una na raghaban wa rahban. Raghaban wa rahaba, huku ogopa huku atarajia. Usishike mezani moja, khofan wa tamaa, huku ogopa huku na tamaa, hapo ndio utafaulu. Basi mitume wote walipambana stihizai na muongozi yoyote. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina, kila mtume una adui yake katika watu wale mujrim wenye makosa. Hakuna yoyote asokuwa na adui, hakuna yoyote asopingwa, hakuna yoyote ila kama mtu hana kazi. Kama hana kazi hujipinga mwenyewe, akafanya mambo ya vituko vituko mpaka watu wote akamchukia kwa yeye mwenyewe, akajiyayua mwenyewe kama sabuni ilitoa ndani ya maji. Mmoja kuona yalikuwa ni pande kubwa, mmoja kuonekana ni maji matupu, hamna tena sabuni. Kuna lakini ule mkweli atapata dharubu tena nyingi sana, na walikuwa mahodari sana kujiokoa, walikuwa hawakasiriki wala hawawi na tabia kwa manake, kwa nini sikufanywa hivi? Hapana, walikivumilia kweli kweli na wakifurahika kweli kweli. Tena wengine wakishambuliwa ndani ya madarasa, wengine wakishambuliwa ndani ya barabara, wengine wakatungiwa vitabu, na mpaka leo tuona wale wasimamizi wa kweli watungiwa vitabu, wengine wamewekewa idhaa hasa za kutukanwa tu. Tunajua mpango kama huo kweli. Basi mmeweka idhaa kumtukana mwanachuoni wa Kiislamu, hamweka kwa idhaa kumtukana Mayahudi na Manasara, mkatueleza hatari yake. Kuna idhaa maalumu zimewekwa kutukana ulama tu. Lengo lake nini? Ni kumuongoza yule mwanachuoni au ni kuikashifu sisi Waislamu kwa manake ni wabaya? Basi ndio hiyo. Hakuna mtume asipata stihizai. Fahalakna, tukawaangamiza. Ashadda minhum, wakali kuliko hao Makureshi. Batshan, kwa nguvu. Kuna watu walikuwa na nguvu kweli kweli, wakichonga majabali, wakifanya majumba. Watu wako wapi? Wenda kaangalie katika tarikhi. Fatilka buyutum, hayo majumba yao. Lam tuskan min ba'dihim illa qalil, hajakaliwa mpaka leo. Qaum Adi walibakia majumba yao, fasbahu la tara illa masakinahum au fasbahu la yura illa masakinuhum, yakawa inaonekana majumba yao. Thamudi wakanu yanhituna min jibali buyutan, yako majumba yao diari Thamudi mpaka leo. Nenda Misri ukaangalia haramu ilikuwaje, walijenga vipi watu kama wale? Ni nguvu sana. Maana haramu ni katika jengo, watu wanasema kila kitu kinaogopa dunia, lakini dunia inaogopa haramu. Sababu mpaka leo ziko jiwe lake moja hushinda huu msikiti. Waliliweka vipi juu? Lile la chini tumekubali, hata lile la chini waliliburuta vipi mpaka likafika pale penye msingi? Hakuna makrini, hakuna magari, hakuna chochote, ni nguvu tu. Kweli likae kwa jiwe moja la harami, sisi watu wa Unguja wote tukaba tulitingisha, tutaweza kulitingisha tu jiwe moja la harami tu? Waliliweka juu vipi? La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Majapani walijaribu kutaka kujenga harami kama za Misri bila vifaa vya sasa, wameshindwa. Wajenge haramu kama za Misri, wasitumie vifaa vya sasa, watumie nguvu tu, wakashindwa. Kisha kwa wapi? Waliangamizwa wote. Fahalakna ashadda minhum batsha wa madha, na imepita mathalu awawina, mfano watu wa nyuma. Kasome tarikhi, hakuna kitu kikubwa kama kusoma tarikhi, na hakuna kitu ambacho kwamba cha ajabu kama tarikhi. Wanazuoni wanasema tarikhu yuidu nafsa, ni kweli tarikhi inairejeza wenyewe. Yale yaliyopatikana ni yale yaliyopatikana sasa, yale yaliyosema ni haya sema sasa. Atawasau bi, walihusiana, bal hum qaumun taghun, ni watu wapotevu. Vile vile lile ulioambiwa wewe usikasirike, kalichekure kwa kitabu, utaona mtu ameambiwa vile vile, tena mkubwa kuliko wewe, akushinda kwa yote. Lile lilokupata wewe utaona mtu limempata lile lile, hata utastaajabu. Wahusiana, kuna mahala maalum anasomeshana tufanye hivi. Sasa wewe ukitaka kuishi kwa uzuri, usibabaishwe mtu na watu, sijui umeelewa. Usibabaishwe mtu ukamchukia mtu kwa sababu ya watu.
Mtu mchukie mwenyewe kwa sababu yako mwenyewe, lakini watu wote hata wakamsema ni uongo, na watu wote hata wakamsifu ni uongo. Hadithi Mwandari za Salihina tu, mtoto mmoja mchanga anyonya, kapita bwana mmoja fari, nguo zake maridadi. Yule mama akamwambia, ya Rabbi, mjalie mtoto wangu kama yule. Yule mtoto akasema, ya Rabbi, sitaki kuwa kama huyo mtoto mdogo. Akapita mwingine, watu wamtusi na kumbandika na kumtukana. Akamwambia, ya Rabbi, mtoto wangu sitaki awe kama ule. Akamwambia, ya Rabbi, nijalie kama huyo. Akamwambia, vipi? Akamwambia, ule asifiwao ndio shetani mkubwa, na huyo atukanaye ndio shekhe mkubwa, amebandikwa tu. Ule Gandhi alisema siku zote ukitaka kumwangusha mtu wewe sema tu. Mara kwanza ukisema watu wote watasema ni uongo, fulani kadhaa fulani kadhaa, watu uongo uongo, nyamaza kimya mpaka wasahau. Ukisema tena kutagawanyika, nusu atasema ni uongo, nusu atasema ni kweli. Kisha nyamaza kimya, ukisema tena mbona mambo nasikia sana, ni kweli haya mambo. Mara ya tatu utaanza kuaminiwa tena, panga tu. Na watu walio kupanga mahodari wako tayari kula na mayamini bwana, na kutoa ushuhuda kwamba haya mambo ni hakika bwana. Lakini ni hakika, mbona hatuyaoni? Twasikia hakika halisikiwi, huonekana lolote bwana, hata ukalificha namna gani, lakini ni uhodari, uslubi wa kupanga kumwangusha mtu. Na binadamu siku zote hubadilika fikra kwa kusikia. Akisikia ukasikia, akasikia ukasikia, ndio usiwe haraka we kumhukumia mwingine bila kuhakikisha wewe. Maana usimhukumu mtu kwa watu, mhukumu mtu kwa wewe mwenyewe, kwa uhakika ulioupata na ithibati uliyopata. Sababu watu wengine utaona washambuliwa, tena watu wakubwa au mawalii makutbi, ukasoma tarikhi zao utaona ni mambo makubwa sana. Wamadha mathal awalina, ulipita mfano watu wa nyuma, kuna wengi wamepita makosa makubwa, hatusomi tarikhi. Na tukimaliza maneno yote, maana maneno ya mbele ni masala sasa kwenda katika mbingu na ardhi. Tuacheni mpaka mwakani inshallah taala tumalize maneno yetu. Sisi Waswahili ni watu tuna tarikhi kubwa sana, tuna thamani kubwa katika uendeshaji, lakini ni watu wanyonge sana kwa mawili. Kwanza, kudumisha liloendelea, kisha kueleza wale wakubwa zetu. Alhabibi Omar bin Sumait siku zote alisema, mafikiri milionia wako Misri tu na Hadhramuti, na kwetu tunao milionia, si milionia ya pesa, milionia wa mambo. Ni mafikiri wako Misri na Hadhramuti ndio mamilionia tu, maana watu wakubwa wakubwa kabisa wako kule. La, kwetu kuna watu wakubwa wana ilmu, wana maarifa. Na ukitaka wewe angalia nyumba za zamani zilizojengwa. Nyumba za zamani mafundi wa sasa hawezi kujenga. Nyumba zetu za hapa Unguja na za Lamu hazina joto la kuzidi wala hazina baridi ya kuzidi mwaka mzima. Hata kama joto, ukitoka nje utasikia joto hali ya juu. Ukiingia ndani ya nyumba, badala ya kuzidi joto utaona kidogo hakujambo. Utasikia nje baridi kali, ukiingia ndani. Majumba yetu tunayo yale ya kizamani ya kiasili, wamejenga kwa handasa gani? Nyumba za zamani hazivuji mpaka leo. Nyumba zetu kwa jengo makonkreti na machuma na kuagizwa Japan na wapi. Mashallah, ikinyesha mvua afadhali kuweko barabarani kama kuweko nyumbani. Nyumbani utatota zaidi kuliko barabarani. Hizi nyumba zetu za kisasa. Watu wale walikuwa na elimu, watu walikuwa na elimu daraja ya mwisho. Si tumesikia pale Lamu alikuwa kwa mtu mmoja alikuwa amesomea habari za miqat. Siku ya mwezi yalikuwa haoni, macho yake dhaifu, lakini nikwambia, muone ule mnazi na pana ule mti pale kidogo na pana kama kijitu, tizama pale juu dhiraa moja tu utauona mwezi, ukiweko utauona pale pale, na kama hakuna huwa hakuna kweli. Alikijua maanake mpaka kulekeza utakuwa wapi, na akikwambia umeelekea upande huu na umeelekea upande huu. Elimu hiyo ilipata wapi? Tumesikia watu, Said Abdurrahman bin Ahmad al-Sheikh Abubakar bin Salim aliomba Ramadhani kueleza manaqib, akasema safari nitakueleza manaqib ya Ahli Badri, lakini al-ashara mubashara sitowataja sababu waliojulikana. Ramadhani kila siku aeleze saa moja mzima manaqib ya Ahli Badri. Basi alieleza Mpaka Ramadhani ikimalizika ameeleza watu 7 tu, sio wale asharatul mubashara, sio wale asharatul mubashara. Watu kama hao ni wanazuoni. Kina Habib Ahmad bin Sumeti, kitabu chake Manhal Urad alipotunga, watu Hadhramuti wote walishutuka, alikitungaje kitabu kama hiki? Tunao tarikhi zao, twamjua nani sisi? Kuna watu wakubwa sana tuweza kuandika sisi tukawa na kitabu. Juzi nimeona ajabu kuona ile tarikhi Dimishqi ya Al-Hafidh bin Asakir. Dimishqi tu, mji mmoja tu, ameandika tarikhi yake, na kwa ni mji wake ametunga juzu 74, mujalladi 45 kwa pamoja, mujalladi 45, kitabu cha Dimishqi tu ajizai ni 74. Wewe naweza kupa karatasi naandikia tarikhi ya Unguja, karatasi ya 74 waweza? Karatasi 74. Yeye ametunga juzu 74, kula juzu ipungui magombo 100. Kwa nini sisi tukashindwa namna hii? Kuna tarikhi za ajabu, kuna watu wenye akili, kuna watu wenye fikra, kuna mambo mengi sana. Miji yetu si maskini bwana, ni matajiri sana. Lakini itakuwaje nikimwandika huyu nitakuwa nimejenga kina fulani? Ndio ugonjwa kwetu sisi. Huyu kwani hujui jamaa zao kina fulani? Nikimwandika kwa uzuri nitakuwa nimeajenga wale, watazidi kujiona. Afadhali afifie huyu mtu na kina fulani wasipate jina na wao. Mwandike ule mtu kwa haki ya kumwandika, kisha baadaye na wale kina fulani washambulie. Pana ubaya gani? Huyu alikuwa mtu mkubwa, alikuwa ni kadhaa, japo kweli watoto wake na wajukuu zake ni waovu kadhaa, haidhuru andika hivyo, lakini mpe haki na ule usomtaka mweleze. Lakini hatutaki sisi ajulikane mtu. Tarikhi yetu imepotea. Hawa tulikuwa na Unguja kidogo tu, kitu gani ambapo kwamba hawakufanya? Sheikh Abdallah Bakathiri ameheshimiwa Hadhramuti mzima wakati wa Hadhramuti. Said Ahmad bin Sumaiti amekubaliwa dunia mzima wakati wa dunia kuna ilmu. Alhabib Omar mwenyewe ameniambia yuko babu zangu wamenitangulia, lakini hawakupata niliopata mimi. Wenye kutunga makama ametunga hapa, wenye kutunga nahau wametunga, wenye kutunga sarfa wametunga vitabu tena kama za ulimwenguni. Ukiona ile picha kwetu, ni kitabu kikiona utakuwa ni kitabu kweli kama kilotungwa kwingine na hapa kwetu. Tuko wapi leo sisi? Tuko wapi? Qur'an inatuambia fa aina tadhhabuna, mwenda wapi? Kwa sani yetu tuacheni ile mambo yetu ya kudharauana na kusahau sahau, tuanzeni kuamka na sisi, nga tuonekane katika dunia tupo na sisi, tena kwa insafi, awe jamaa yake, awe jamaa yako, awe babako, awe ni mtu kando, uwe wampenda uwe humpendi, mweleze uhakika wake ule mtu bila ya chuki. Na tukifanya hivyo tutaendelea. Na nimependa kuzungumza haya sababu haya mambo kula kuchapo yapotea, kula ya kuchapo yapotea. Tumefanywa mada hapa, kumekuwa na madarasa ya ilmu ya hali ya juu. Nimesikia Sheikh Abdallah Kadara Bakathiri asema alihudhuria darasa hapo msikiti Gofu, wakase Sheikh Salman Alawi na Said Ali Badawi wajadiliana katika masala. Alisema mimi nilikuwa sielewi chochote, huone kama huzungumza lugha nyingine, maana ikazungumza elimu ya hali ya juu. Nimekaa mimi kama mtoto. Na Sheikh Abdallah Kadara amesoma, Sheikh Salman Alawi na Said Ali Badawi wazungumza masala ya kielimu, mpaka Sheikh Abdallah Kadara akajiona yeye labda mimi hata sijui kamwe, kumbe hata ile lugha haielewi namna walioeleza kielimu. Ziko wapi elimu kama hizo? Tukiuliza hapa darasa hizi zimesomeshwa zaidi ya miaka 100, kuna mahala zimeandikwa. Ingawa sasa kidogo kuna kaseti zitatubakishia kidogo. Tuwashukuru wenye kaseti, tuwashukuru wenye ma video namna yote, ingawa kutabakia. Lakini kwa bahati mbaya umekuwa kurekodi sisi, wale kurekodiwa hasa wamekosa. Sasa watu tunaonekana sisi labda ndio tuna maana, kumbe kuna watu sisi hata kwa ni unyao wao hatufai bwana, tuseme ni kweli bwana. Lakini basi ni bahati tumekuwa sisi ndio tunaonekana. Ni kama ule sahaba mmoja, ndio mwisho wa maneno yangu, alipita mahala Al-Hira, akamwona mwanamke mzuri sana zamani. Alipokuja kusilimu akamwambia Rasulullah, mimi tayari kusilimu, lakini niandikie mkataba, ule binti ya mfalme wa Hira niozwe mimi.
Mtume akampa ahadi kwa siku yote kufuta Hira, binti ya mfalme utaozwa wewe. Sasa alipoenda kupigana kweli Waislamu wakashinda. Ule mfalme Hira akataka sulhu. Sayyidina Khalid akaambia suluhu yetu ni binti yenu aozwe raia wetu. Mfalme likaa mkubwa sana. Ule binti akaambia sikizeni bwana, huyo ameniona zamani, yafikiria mimi kali vile vile, sasa nimekunjana kunjana, nimeenea mashimo, tusiharibu tukamwaga damu kwa sababu yangu mimi. Kubalini, mimi najua kujiokoa, kubalini. Kakubaliwa kwa binti yule ataozwa, na akaozwa ule. Sasa wakati kumgilia ule binti ule bwana kamwangalia, wewe ndiye yule? Kaambia ndiye mimi. Waliniona mahala kadha, mbona umekuwa sampuli hiyo? Meno mengine hamna, mashimo mashimo. Akaambia miaka mingapi walioniona? Karibia miaka 20 bwana. Mambo yamebadilika, kumebadilika kila kitu. Sasa kama utakubali kunioa mimi au nitakupa faida zaidi. Faida gani utanipa? Kaambia toa pesa utakazo, taja pesa utakazo, nitakupa. Tufunguane mimi na wewe kwa amani, kwa khiari yako. Angoje, akambala usishawiri, ukishawiri utaharibia fikra yako. Wewe sema tu pesa zozote, kama pesa zote basi mimi nataka dirham 1000. Dirham 1000. Ule mwanamke hapa si nyingi, si nyingi, ni nyingi, si nyingi, wallahi sipunguzi, siongezi. Umekubali kwa upunguzi uongezi? Ule 1000 ni kama kumchezo tu papo kampa. Akitoka kaambia jamaa, kaambia basi wewe hukuweza hesabu sio dirham 1000. Kaambia sijui baada ya 1000 kama kuna hesabu. Najua mwisho hesabu ni 1000 tu. Kaambia hapa ngasema mia alfu, alfu mia, 1200. Naambia najua mwisho hesabu ni nini? Ni 1000. Kumbe ameuzwa kabisa dirham 1000, wanaoleolewa wanawake wa mashamba tu ambao kama hana maana. Basi muona akili kama hiyo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwamko na baraka zao zipatikane. Waliosomesha darasa hii ni wote waliotangulia barzakhi, Mwenyezi Mungu awarahamu, na waliosomesha wako hai, pamoja na kumshukuru Sheikh Harith ambaye kwamba yeye ndio msimamizi wa darasa kama hii, pamoja na lujna ya hapa, wamefanya kazi kubwa sana. Hii darasa ikawa na picha mzuri mpaka leo. Ni katika darasa mzuri kwa serikali Afrika kwa picha, kwa idadi sio kwa idadi kuna darasa hujazana, lakini ni mjazano tu. Hapa ni watu wa heshima, ni watu wa ilmu, ni watu wa akili. Ukizungumza wajua wazungumza na watu. Nyingine kumejazana msikitini, lakini hawajui hata kumesemwa nini maskini. Wakitoka, do bwana, darasa mzuri leo, kumeelezwa nini? Bahati yako kama uko wako, bahati yako. Basi tuwashukuru na waliotangulia barzakhi, Mungu awarahamu. Na tumesikia kuna mmoja katika maratibu hapa jana ameondoka ghafla, Mwenyezi Mungu naye amrahamu. Na leo pia ndugu zetu kina Kulateno ipatikana msiba, ndugu yetu Ahmad Muhammad Shatiri, tumepata salamu kwa Sharif Hussein amefariki Mombasa. Mtoto Said Muhammad Shatiri mkubwa alikuwako ghafla, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na ambao ni wagonjwa, ndugu mtoto wetu Samiri hayuko, babake naye amembabaisha kwa sababu ya ugonjwa. Mungu awape afya, na sote Mungu atutengenezee, na amwati wetu wote waliokufa karibu na zamani, Mungu awabarikie. Inshallah tutakutana kwa kheri na afya. Mungu atupe umri wa kheri, na ikiwa siku ya safari tuondoke na yeye uradhi na sisi, tusio.